Mungu anaumba kwa kinywa chake. Yohana 1:1 1 soma. Yohana 1:1 na mwingine Mwanzo 1:3.
Naye inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Amen. Mwanzo 1:3.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Amen. Mwingine asome Marko 1 mstari wa 40. Hujafika tu Marko 1:40.
Marko 1:40 Biblia inasema akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi, akampigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa.
Majibu ya Yesu.
Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, takata, takasika.
Nataka Yohana 10:18. Yohana 10:18.
Yohana 10:18 Biblia inasema hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena.
Rudia tena.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu.
Hallelujah. Amen. Amen. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Kuna kauli chache kwenye maandiko zinazothibitisha Yesu ni Mungu kabisa. Hapo mwanzo alikuwako neno, lakini pia anasema na utoa uhai wangu mwenyewe, wala hapana mtu awezaye kuniondolea. Na utoa mwenyewe. Nguvu ya Mungu ipo katika neno. Utendaji wa Mungu, uumbaji wa Mungu upo katika neno. Oh. Sijui kama mnanielewa vizuri. Uumbaji wa Mungu, uwezo wa Mungu upo katika neno. Aliposema anga kawa anga mpaka leo, wala hakuna mtaalamu wa kubadili, wala hakuna msomi, wala mwanasayansi. Na Mungu kwenye kinywa chake kilinena yote yanawezekana, yote. Mungu alisema. Mungu alisema. Bwana aliposema yakawa kama alivyosema. Hayatokei haraka kwa sababu wakati mwingine hatuamini sawa sawa. Mwanamke mmoja aliambiwa na mchungaji wake, toka leo usiitwe Regina, itwa Mama Isaka. Akaenda nyumbani, kamwambia mume wangu, wewe nimeambiwa uniite Mama Isaka. Akasema ujinga, na kucheki Mama Isaka mimba huna. Wewe niite tu Mama Isaka. Niite tu Mama Isaka. Baba akasema huo ni ujinga wa kanisani kwenu. Akaenda kanisani, akamwambia WWI na vijana, jamani mimi naitwa Mama Isaka. Wakaanza kuja, Mama Isaka, Mama Isaka, Mama Isaka. Miezi mitatu akawa mjamzito. Mungu akabaki. Kwenye Hakuna uumbaji bila neno. Yesu akasema tena kwa jeuri, tena kwa kujiamini, akasema hapana mtu yoyote awezaye kuniondolea, na utoa uhai wangu mwenyewe na uchukua mwenyewe. Yesu anasema shetani ndiye adui, lakini watu wote ni wazuri, ila shetani atendaye mambo mabaya. Nataka nikwambie leo asubuhi hii kuna jambo Mungu anafanya. Elizabeth nilimhurumia sana niliposikia mtoto amenyongwa na utumbo. Nikasema namtaka na mumewe. Na wake nilimwambia jana, kuanzia kesho baada ya maombi usimwite mkeo kwa majina yake. Sasa leo tunafanya kitu hapa. Yaani Mungu anatenda. Hebu moja nisomee Wafilipi 2:13. Wafilipi 2 tunasema habari zake. Wafilipi 2:13, soma haraka. Wafilipi 2 mstari wa 13.
Wafilipi 2 mstari wa 13 nitasoma, inasema hivi: kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu.
Ishia hapo hapo. Yaani yule Mungu aliyeumba mbingu zikawa mpaka leo yuko ndani yako, ndani yako, ndani yangu. Sio mimi, sio wewe. Yule aliyesema ikawa mbingu yuko ndani yetu. Ukiamini haya yatakuwa ya kwako, ukiamini tu yatakuwa. Nataka vinywa vya watu waseme yuko Mungu kisima cha uzima. Moyo wangu natamani watu washuhudie tena kwamba tunaye, hatubahatishi. Kama anajichanganya, wengine hatujichanganya. Tunataka tumuone Mungu aliyeabudiwa na waliotutangulia, baba zetu ambao wamelala. Tumuone huyo Mungu, sio hadithi. Sio kwa mambo madogo na mambo makubwa, sio kwa vitu vidogo vidogo tu, 20, 30, 100,000. Tuna mimi na hela 100,000, 100,000 na hela. Ukinipa mchungaji hapa haitoshi kwenda mjini. Alafu inaisha yote. Jana nilipata nikaenda mjini kesho yote. Ilisha jana. Kanunua baru, kanunua nini nini. Ikaisha. Nikarudi hapa na change 3,000. 3 nasema umekula wewe sijala. Kale. Misha. Sasa ukinipa laki nasema mambo mchungaji hela 100,000. Umenipa 10,000 sio 100,000. Yule aliyeziumba mbingu zimesimama mpaka leo, Biblia inasema yeye atendaye ndiye atendaye kazi ndani yenu. Sasa ili awe ndani yetu, lazima ndani kwa kusafi ndiye akae. Sio anakaa na sisi, akae humo ndani. Utakaa peke yako hapa. Unakaa peke yako. Ukijichanganya tu unakaa peke yako. Lakini ukiwa msafi, Yesu anakaa ndani yako. Sasa yule akae ndani yetu anafanya vitu hapa leo, watu wakashuhudie. Una mateso, una nini? Leo ni saa tarehe 31. Lazima uwe na nitaimba, kuna wimbo nitaimba sasa hivi, kawimbo kama kadogo ka binafsi, usinisaidie. Tarehe 31 mwezi wa 7. Tarehe 31 unajua nilikaa unajua mwaka huu hakuna mwezi ambao siku yake ya mwisho inaangukia Jumapili. Piga mahesabu, angalia kalenda yako, nikakuta kweli tarehe ya leo 31 Jumapili ndio mwisho wa mwezi wa 7. Na hapa sasa tunazika kila kitu. Hapa tunazika.
Alisema kwenye kizazi kuna maji, spare nazo Bwana asubuhi. Halafu spare zake za ajabu. Spare. Halafu yeye hangoja afanye chachungulia na hivi. Sio kama manani hapa. Nenda kwa mama nani hapa msajiliwa. Analeta na vikombe, analeta na vidonge. Yeye Mungu hana vidonge wala vikombe. Na masindano na mabomba zikaka kwa sijui na kachupa kachuma kuchoma sindano sijaenda. Usinitegemee nitakuja siji kabisa mpaka Yesu arudi. Mchungaji kanisani kwenda kuchoma mchungaji subutu yako mpaka Yesu arudi. Haleluya! Haleluya! Yeye aliyeziumba mbingu na nchi yuko ndani yetu. Yuko ndani. Tena sio peke yeye, Baba, Mwana na Roho, wote watatu wako ndani. Wako watatu ndani. Baba, Mwana, Roho wako ndani. Baba, Mwana, Roho wako yuko ndani. Baba, Mwana, Roho Takatifu. Ni lazima aumbe, lazima andike historia ya kukomesha mateso ikiwa nakaa ndani. Sitembee na dini ya EGT. EGT imesajiliwa. Shanga kesha fainali ya jana EGT sasa kwa kushangaa tunaandika Golgotha Calvary sehemu za Mungu. Usishangae. Si majina tu. Ndani ya majina Mungu hakuna. Lakini kwenye mioyo ya watu Mungu anatakiwa kae. Baba, Mwana, Roho. Akikaa Baba, Mwana, Roho, lazima mambo yatokee. Haleluya! Yatokea. Hata juzi Jumatatu alitokea hapa. Nuru alikuwa anakufa. Mama yeye anakataa na mavitenge na mabegi, nenda. Nenda. Ndio kibibi. Nenda tu, ninabaki hapa hapa. Nilikuja hapa. Eliza mwanangu alichanganyikiwa, mchungaji mbona anakuja force, na usinisumbue. Niete Biblia huko usiniangalie. Akaenda mbio mbio akatuambia. Wala kujua nilipoanza kuomba kuna maombi nilitamka, naambia shetani, uchasikia mimi nachimba kaburi la mwanangu mwaka huu. Cha ujinga wewe. Toka. Nikamwambia I command you now in the name to go away now. Come on. Chonze juu yake. Sio ndugu yako. Yako shetani ndugu yako. Pekee na kichonzo juu. Ndugu yangu wewe, tangu lini tulipatana? Tangu lini ndugu yangu? Kama Yesu Baba yumo ndani, una kauli ya ajabu. Yaani Yesu akiwa ndani unasikia raha. Unasema maneno kwa sababu una uhakika Baba ndani yumo, Yesu yumo na Roho yumo. Lazima matokeo yaonekane ukimwamini Yesu. Moyo ukubali. Kwa watu wanakuja kanisani hata waamini tu. Ingia kanisani. Kuja kanisani kama dini. Si tulipotubu Bwana, tulimuona Yesu vizuri. Tukaambiwa bwana kaa ndani. Sasa Paulo anawaambia wa Filipi anasema kwa maana ndiye. Siku nilipona Rugarabama hapo, najua mke wake alifanyaje? Alikuwa na mtaji shilingi 10,000 kwenda kununua chakula. Sio? Kumbe profesa wake wote hapa. Ni profesa mbele ya Yesu. Yesu profesa. Alafu uzuri wa Yesu hakwenda shule. Lakini ni profesa kuliko wote dunia. Hana kidato hata kimoja, lakini ndiye bosi wa vidato. Anaona mpaka kwenye moyo wa Joshua Musa na waza nini mkiona alifungua lini? Mungu anajua. Hajawahi mwambia mtu hapo.
Anapanga na bajeti, nitakuwa na hela siku hiyo, sijui nitaenda kwa mama. Sijui anawaza pale ndani. Hapo wote hatujui. Lakini Mungu anaona hii jamani. Siku gani nikifungua itakuwa imefeli 30,000. Nitakimbia kimbia 20,000 si ngapi. Mungu anajua. Sisi hapa tumekaa tu. Bwana tumekaa tu, wewe ujue jamaa anawaza nini? Labda hajanunua sijui korokoro gani vile, inawezekana hajanunua. Wewe hujui, lakini Mungu anajua. Yule akae ndani yenu, atenda yule akae ndani yenu. Kanisa, kaa ndani ya Kristo Yesu. Mabinti, kaeni ndani ya Yesu. Acha kujichanganya. Na Yesu akae ndani yako. Baba, Mwana na Roho akae. Hakuna sisi barabarani. Utakuwa jasiri. Hii sisi. Amen. Dada nampenda. Namshukuru Mungu. Umenisimamisha leo. Asante sana. Shida yako ni nini kaka, nikusaidie? Sio mimi, nimeokoka. Nimeokoka. Wewe mwambie kaka, karibu sana. Nashukuru. Umenipenda. Amen. Shida yako nikusaidie. Dada, akienda kwenye dada mara nyingi mwambie samahani kaka. Huko nilihama miaka kama mitatu iliyopita. Yesu aliondoa huko. Karibu kwa Yesu. Nikikuona barabarani, huimbi tena. Pigie Yesu makofi. Yeye alitamka mbingu zikawa. Veronica amesema maneno ya muhimu kweli leo, sijali yote ndoto. Anasema nilikuwa na furaha sana. Bahati mbaya ile kompyuta ipo. Nitaka nionyeshe jana ile furaha nilikuwa nayo. Wakati nawachukua ile na watu kutoka kule nikumbatiana hivi, yeye hajaona. Nitoka nao mpaka kule, nikaja mpaka hapa. Sasa kompyuta ndio hajarudisha. Nitaka nionyeshe. Lakini kwa maneno yale aliyosema. Kwa maneno aliyosema. Kwa maneno aliyosema. Mbona nyinyi mna maneno makubwa, mimi nina ndogo vipi na nini? Amesema amekuja kutengua maneno, yametengulika. Tunasubiri meneja baada ya mwezi mmoja. Meneja wa kampuni ndogo atakuwa kampuni ya mazao, au tutaenda kushuhudia tena. Haleluya, raboshaka. Yaani Mungu anafanya kwa raha. Rehema alikuja juzi hapa na akili ya mwanamke akasema, mchungaji, kanisa linataka vibaya, naomba msamaha. Nimekuja uniombe baraka. Tukaomba baraka hapa. Asubuhi amepata milioni 1 na 100,000, ada biashara imeisha. Zilikuwa zimefichwa hapa baraka zake. Mimi na baraka zako hata kama mrefu kuliko mimi. Weka hiyo uone, angalia tu sura usiangalie umri na baraka zako. Nina gari ya kwako, wacha ujinga. Nina baraka zako. Hey. Naangalia ufupi. Na leo nimevaa suti, nitakula tena vizuri. Eh? Ah, yes. Joshua, mbona hujasema kama umependeza mimi? Sasa usione nimevaa suti kwa kila rahisi rahisi. Njoo uvae uone. Rahisi. Njoo uvae. Ziko kwenda kwenye panzi, humo ndani kiingia hivi kuna briefcase. Sio sanduku ambao kama la zamani wakati naokoka kuna briefcase. Inafungua. Wakati naokoka nilikuwa na sanduku la mbao. Alafu alina tafu. Wakanifukuza nalo Bwana, nimempata Yesu.
Nikaenda kwa mchungaji nikakaa, nikalelewa, nikawa mpole, nikafundishwa kuomba. Akaniambia, mwanangu, omba. Nikamwambia mchungaji, nataka kuomba siku 10 ili baba ajue kwamba nimeokoka. Akasema lakini mimi nasema hizo hizo. Nikaanza siku ya kwanza. Fika saa 2 rafiki yangu njaa ilitembea. Akafika siku ya kwanza sema, hii ngoma nitaanza kesho. Nikafungua nikaanza tena kesho. Nikaanza siku ya pili, nikaanza nifika saa 4, pale njaa ilikuja tu. Nikasema do, hivi naweza kweli? Nitafungua nitaanza kesho. Safari ya tatu naanza kesho. Roho akanong'oneza akasema, najua hivi ukitaka uweze, mwambie mdogo wako achukue kufuli, afunge mlango, aende mbali kabisa. Alafu njaa akija mwambie, we, mimi nimeokoka sivunji milango, naona kufuli. Njaa akamwambia, karibu sana njaa, mkula kufuli sasa. Tunavunjaje mlango nyumba ya kupanga? Sio ya kwangu. Njaa akaangalia, akaona bora aondoka yote baadaye. Akaja tena baadaye mlango umefungwa. Mpaka jioni mlango umefungwa. Nikamwambia na kesho sifungue.